Huku taifa likijizatiti kuafikia kiwango cha eneo la misitu cha kimataifa cha asilimia 10 ifikapo mwaka wa 2022, mashirika mbalimbali yamejitosa kwenye ulingo wa kampeni ya upanzi wa miti katika kaunti mbalimbali. Shirika la Green Spaces Kenya likishirikiana na halmashauri ya ustawi wa majani chai nchini leo zikipanda miti 100,000 katika bwawa la Thiba, kaunti ya Kirinyaga. Mwenyekiti shirika hilo Julie Wanja alisema sehemu kubwa ya ardhi katika bwawa hilo itageuzwa kuwa msitu kwa nia ya kuzuia mmomonyoko wa udongo kwa manufaa ya wakulima wa mpunga wa Mwea.
These around the dam so that at least we can have, in the near future, we can have some forests, we can have some forests along the dam. We are hoping that in the near future we will continue planting and we'll ensure that the whole dam has trees. The area around the dam has trees.
We're here to work with the community here to make sure that they're able to increase their cover for forest. And our target at KTDA Foundation, a million trees every year.
Mkurugenzi wa KTDA anayesimamia mawasiliano Ndiga Githae alisema shirika hilo linapania kupanda miti milioni 1 msimu huu katika sehemu 369 za viwanda vyake kote nchini.
Nursery is where we give seedlings to the farmers, to the communities, to make sure that we increase the forest cover. Because we know tea depends on, I mean, the climate. When it's favorable, we are able to plant more trees to make sure that our environment is sustained.
Meneja wa mfumo wa ekolojia kaunti ya Kirinyaga Monica Masimbo amehoji kuwa uharibifu wa msitu katika eneo la Mlima Kenya umepungua tangu serikali ilipopiga marufuku ukataji miti kwenye msitu.
Na katika nasari zetu za miche tuko na stock ya kutosha. Tumesaidiana na partners kama Net Fund ambayo wako na nasari kubwa in one of our forest station Njukini. As we are talking now, we have over 100,000 seedlings plantable, indigenous, assorted indigenous seedlings.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Badi.